Kwa hivyo amka utufungulie kwa khiari, la si hivyo utatukuta tuko ndani. Ndipo tukazizima simu, akipiga mtu asitupache ama aketi mlangoni mpaka alfajiri, ndivyo sivyo? Manake sasa haya ashakwambia niko mlangoni, fungua kwa khiari yako, la si hivyo kama nilivyoweza kuketi hapa mlangoni na kuingia ndani pia tufanyeje? Kama ulikuwa umeifunga ungepata kizaza chote hiko. Lakini pia si vizuri kuifunga kwa sababu wa kullu ma qaddara arrahmanu maf'ulu, kila alicholikadiria Mwenyezi Mungu ni lenye kutendeka. Hawa wanaitwa tawariqul layl. Kwa mujibu wa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia jikinge na shari la wenye kugonga usiku. Lakini kuna mwenye kugongea, ndugu yangu kidogo mmepatikana na matatizo, kuna mwenzangu hapa kidogo amezidiwa hali, na muhimu ni mjirani, toka tusaidiane. Hawa amegonga kwa khair. Ama na mengine, bwana kidogo bibi yangu uko katika hali ya tahfash tahfash za kujifungua, nkheri, nataka msaada wako. Hayo hutokea, na Mtume akasema ila mwenye kugonga kwa khairi ya Rahman. Kwa hivyo kuna na wenye kugonga kwa shari, ndivyo sivyo? Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu naye alikuwa ni mtu wa kuzunguka zunguka usiku, na masala ya kuzunguka zunguka usiku wako na wazunguka zunguka usiku, lakini suala la mzunguko wa Umari na hawa wengine ni farqu ma baina samai wal ardhi. Umar kwa maslahi ya raia na kuogopa kisimamo cha amama Rabbul Alamin, lao atapitwa na kadhia yoyote inayomhusu raia wake, na yeye awe hakujishughulisha. Lakini kuzunguka kwangu mimi na wewe kwa maaribu nyingi sana, kuna wazungukao mvacho va madirisha. Madirisha amekuwa shitakia kwa wanadamu, huparagwa tu, hayana hatia yale madirisha, lakini sasa akawa huonewa tu, hupara tena. Sangalia mpaka watu wamekuwa badala ya kutoa madirisha kana hii saizi hii hapa msikiti, uko tayari dirisha lake liko kule karibu na ukuta, humkimbia nani kweli? Lakini na hoyo hoyo akenda akapata na mawe ya kuiba ya bloki. Jirani lori imemwaga, akasema alhamdulillah, huku ndiko kusaidiana katika wema. Hiyo panga ni wema, manake bloki ziko karibu na mimi. Akaja akaipanga ya kwanza, ya pili, ya tatu, akapima kimo chake, asiyasikilia. Akaweka tena na ya nne, ya tano, akisikilia sawa, akitia jito hapa poa, hapa poa, twende kazi sasa. Akaanza kusikia shikio tena, akatikia shikio, akaambacha akaambacha akaambacha, mara wewe ukashtuliwa na yeye kuporomoka na mawe yake. Nano ukitia kitwa ni mtu ameanguka na mawe amezunguka. Wehe baba nini? Sikuyaona usiku ni wagiza. Kumbe nini jamani, sivyo Umar alivyokuweko. Hao ndivyo wenye kuzunguka zunguka usiku, huzunguka kwa sampuli Umar sivyo. Na mashitaka hayo yako na ugonjwa huu huko, na wenye ugonjwa huu wenyewe waliiva kama vaiva wenye kulagati. Alisa kadhalika kila mtu ajitie kama anavyojijua mimi ni mtu wa gati, na kuna wanaojijua hivi sasa kwamba kwala huu ametuweza, sitakile kujitokeza, lakini hata ukozimeni, hata ukozimeni usichie dhiki, dhiki za bure. Hata khalas watu hufanya kiamu leili, wewe ufanya kiamu juu ya mabloki. Ha? Watu wako misikitini, wewe uko madirishani? Hapana, sivyo Sheikh. Lakini hao hawakusawazika na Umar. Lakini je, Umar? Angalia Umari ni hili suala zito la wewe kujitenga. Lakini angalia sharia yetu ilivyo, ndugu zanguni katika imani. Ikiwa sharia huchunga la masilahi, kwenye la halali likawa na hadhari, je, kwamba la haramu jamani, hii sharia ni ya kuweka mikakati kisampuli gani? Mumenipata hapo? Kwenye la halali sharia imeweka nini? Imeweka mikakati ya kisawasawa ili tu kusikeukwe mpaka. Je, kwenye la haramu huwa mikakati ni ya kisampuli gani? Nitawakumbusha mfano wa jana, manake hii mada za wana niliwaambia mimi nkana mfano wa halali kitunguu saumu kwenye kutojuziwa kwako kuingia msikitini kuswali kwa ila ya harufu mbovu kwenye jambo alilolihalalisha Mwenyezi Mungu. Haye kaif Harufu ya sigara ambayo ni haramu na wewe kuingia msikitini, si itakuwa hukumu yake kubwa zaidi? Haya, litazame mtazamo huu la mtu ametoka jihadan fi sabilillah, akakiata kitanda chake na mkewe, tena kwa kuridhiana. Shekhe, usifikiri mtu katika kutoka kwenda jihadi ilikuwa mke hana ridhaa, ilikuwa mke kama hakupata chansi ya kushirikiana na mumewe kwenda kuitetea dini, basi alikuwa akimwaga na akimpa nyasia njema, fanya ikhlasi, kaitetee dini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ukifa ni mawili utayapata. Ndiyo tulivyoahidiwa, mwanamke awe humwambia mumewe, ima ni ufe katika sahatul wagha, kwenye vita, uingie kwenye neno la Mwenyezi Mungu, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Ama uingie wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun walakin la tash'urun, ni hai hamujui nyinyi tu. Songa mbele mume wangu, ukifa utaipata neema hiyo. Ama waweza usife ukarudi. Matlab mawili na maksadi mbili lazima zipatikane kwa mujahidu fi sabilillah, imma nasru wa imma shahada, wa kilahuma khairun wa saada. Imma apate nusra, ataishi kwenye nchi yake na watu na adabu zao, na imma apate shahada. Kupata shahada kwake ni wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillah, enda kuruzukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Mwanamke alinde nyumba na watoto wa mume kwa ridhaa yake. Sasa hilo si ni jambo ambalo lina mwelekeo wa kujuzu kisharia? Lakini angalia jinsi Umar alivyosema, kunsikia tu astatawala hadha al-lailu wazwarra janibuhu walaysa ila jambi khalilun ulaibuhu fawallahi laula Allahu la shakka ghayruhu la zu'zi'a min hadha sariri jawanibuhu makhafata rabbi walhayau yakfini wa akrimu ba'li an tunala marakibuhu. Umar akasema ehe, maneno makubwa, maneno mazito. Asemaje kwenye jambo la kutoka mume wake kwa barabara za halali, ni jihad fi sabilillah. Amekigura kitanda enda kuitetea dini. Usiku umekuwa mrefu mpaka kutisha pambizoni mwake. Na naam, huhisi usiku kuwa mrefu hata mimi na wewe tukikosa la kutushughulisha, ndivyo sivyo? Wewe ukikosa la kukushughulisha kwenye kitanda, ni shughuli nyingine, si shughuli ya tahajudi. Wauona usiku mrefu kweli kweli, watamani kuadhiniwe uende zako kazini. Lakini ukipata ya kukushughulisha na mambo ya kifanamuno, waona sitaki asubuhi ingie, taka uwe ni ile leila sarmadan ila yaumil qiyama. Ukitaka leila sarmadan ila yaumil qiyama, man ilahun ghairullahi yatikum bidhiya, hiyo itakuwa ni ndivyo sivyo? Usiku kauona mfupi. Kwa nini? Kwa kuwa una ya kukushughulisha. Na siku zote mwanadamu kwa mengi yanshughulishao, nyakati huwa hazimtoshi na nyakati zile zile. Lakini sasa kwa kathratul ashghal, wakati unitusalala, ukienda hapo ukirudi saa 6, ukienda hiyo sasa kutadhini, ni shughuli nyingi, lakini wakati vile vile. Basi mwanamke akasema usiku umekuwa mrefu, watisha pambizoni mwake, walaisa ila jambi khalilun ulaibu, sina ubavuni mwangu rafiki wa kucheza cheza na yeye, ankusudia mumewe. Kisha sema fa wallahi, na apa kwa Allah, laula Allahu, lau si Allah, la shaka ghairuhu, hana shaka ni yeye tu, la zuzia min hadha sariri jawanibu, kipindi hiki kichanda kingekuwa kikichechemeka tetemeka. Mwajua ni mtetemeko gani? Si mtetemeko wa kutambua kunguni huko kunguni hakuna. Alaysa kadhalik? La zuzia min hadha sariri jawanibuhu, lakini akasema makhafata rabbi, kwa ajili ya hofu ya kumwogopa Mola wangu, namuogopa Mola wangu. Walhayau yakfini, na haya zanitosha mimi. Manake alhayau min aliman walhayau la yati illa bikhair. Wa akrimu bali, na muheshimu mume wangu, antunala marakibuhu, kisipatwe kichanda chake.
Na tandiko lake lisitawalwe na mwingine. Alhamdulillah, wanawake wa kisahaba. Je, maneno hao ni mepesi ni mazito jama? Mazito sana. Sasa ikiwa ni mazito, uzito huu ni uzito wa ule mrembo ambaye hulalamikia usiku na bwanake hayuko, ama ni uzito kwa mtawala wa wakati huo Umar bin al-Khattab, ya kuwa tatizo lolote litakalotokea angalidhania mume ni zito, lakini uzito wangu utakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu asingepata uzito mumewe ikiwa si oda yangu ya jeshi kutoka. Na itakuwaje mimi nikisimama amama Rabbul Alamin niambiwe ya kwamba Umari, kitanda hiki kilikosa mwenyewe, mwanamke akashindwa kustahimili, akapanda mwingine na mumewe hupigana katika ndia ya Mwenyezi Mungu. Oda hii aloitoa ni nani? Umar akalifikiria hilo. Masahaba kila wakati fikra zao ni akhira. Umar asema haraka hili jeshi lirudi, ili huyu anayelalamikiwa arudi kwake haraka. Mupo jama? Haya, karudi, likarudi moja kwa moja kwa kuchelea. Angalia, kwa jambo la halali limesababisha malalamiko, jeshi likarudishwa mjini. Wewe ulipotoka ukakiata kitanda chako, ulikiata kwa jihadi gani mwenda? Uliata kwa jihadi yoyote? Huna jihadi isipokuwa jihadi ya kishetani. Uliacha, huwezi kukosa maskani. Kwa hivyo afadhali mimi nikeshe, hata kwamba kwa kuna malalamiko kwa mke, basi mke akalia na akakongoea na kushtakia, na kila ukija kuambiwa wewe mkali, wataka kumpiga na mtoto wa watu, na wako banati za watu ambao wako vichaponi, na ni sisi tunaowachapa sana kabisa, na muadhamu wao ni kwa sababu ya hizi handasa nyingi. Hukupewa binti wewe kumnyima haki yake kisampulia. Vitanda vina haki, na haki ya kitanda ndilo hili swala ambalo nyinyi mmechuchomoa roho zetu siku zote, mpaka muulize nini hukumu ya mwenye kumwingilia mkewe mtano wa Ramadhan, kwenye suala ambalo mafungamano yake mpaka wewe una wasiwasi ya kwamba mtano wa Ramadhani nao vipi? Si kwa kuwa hili jambo tumeliweka mbele sana, mbona sasa ukigura kichanda kwenye usiku na huuliza suala la mtano wa Ramadhani? Basi kuna na kafara mwanecho. Ukimwingilia mtumwa mwate huru, we kwanza ntaka ho kwa ntana siku ntaka kwa usiku, ntake kwa usiku, uwate hao maskani yako uende ukakeshe naye. Mbona sasa ulize ntana kimuingilia, wataka kwa ntana wewe ufungi? Wewe hutaki kufunga, watakumilia nkeo mtano wa Ramadhani, basi pana kafara, uende kwenye maskani huku haki zapotea. Yote ni kwa sababu ya hizi gati. Ozesha kati ya masala lililohalalishwa na wanawake wakarudishwa, na kutoka kwako kwa haramu huwa nkufanyweje? Mwanamke akienda katika mahakama ya kisheria, iwe wepesi wa kuachishwa mtu kama huu moja kwa moja, ndilo dhara linalopatikana. Mafume. Kisha kuna mabaligh yasrifuha almutaati ala algat, kuna viwango ambavyo mwenye kula gati hutoa shekhe, wa usratuhu wa auladuhu bihajatin ila hadha almal, familia yake na watoto wake wana haja ya mali haya. Basi jamani, hatutia akili kama ambavyo hatutia akili kwenye mukhaddirat, hatutia akili kwenye gati vile vile. Mkeo ana mambo chungu mzima, we pengine mkeo hata humveshi, humnunui nguo, na pengine mwana maskini akawa amekustahimilia. Lazima tushukuru sisi, wajua sisi twastahimiliwa sana na wake zetu. Hili lichieni akilini na musione kwamba kuwatetea, na ikiwa hata nkuwatetea iko njia hapa wa kutetewa. Kwa nini umdhili mwana wa watu? Sisi wa kushukuru sana kwa wake zetu. Waweza ukaketi wewe nyaka ngia nyaka toka ukawa hununuli nkeo hata kitambaa yako hawa ama hakuna jamani. Na mwanamke akawa haa, mume wangu mimi sitaki nikukalifishe, bora tu stara, maskini ya Mungu, bora tu tujistiri. Ah, mke wangu chukua, lakini hapana, najua mimi, lakini wacha kwanza, kuna mambo chungu mzima. Akakustahimilia, billahi alaik. Na pana haki pengine yeye akatanazal, hili sisi waume tulieleweni. Mwanamke akaja akatanazal haki zake kwako, akaambia kweli mimi nalikokikudai mahari, lakini nimekusamehe. Msahib alhaq, hakuna wasiwasi, amekusamehe khalas. Basi wala tansau alfadla bainakum, Msisahau fadhila kati yenu. Leo mtu paka amekusamehe kweli, maskini utabika mume wangu na kazi ndizo hizi, lakini yale mahari potelea mbali, ni haki yangu mimi pia mmekusamehe. Nguo we angalia wewe tena, akwambie angalia wewe shekhe, na wewe mke wako akwambie mimi ni hata, lakini jiangalie wewe. Basi ngoja ndege takwenda hapo Kongowea tu. Kongowea pia umenunua, huwezi kusema mke wangu na mimi pia sijiangalie, tuangalie umuhimu sana. Ewe yeye kukataa kukupa idhini kidogo tu, basi usema kwamba kwa ndo Kongowea. Huna imani ya vuru. Hatuna imani sisi shekhe. Tena eleweni kitu kimoja, hata kulea watoto wetu, hata kunyonyesha watoto wetu kwa kikao shekhe, mkikao shati kikaliwe kikao, kikao chenyewe mke akwambie mume wangu, sasa kwenye miaka miwili kukunyonyeshea mtoto wako utanipa kwa siku shilingi ngapi? Lajulikana hilo? Tuijua haki hiyo sisi? Hatuijui. Ana haki ya kukwambia mimi ninyonyeshe, utanipa ngapi? Hata kukulelea ile, japokuwa pana ishtirak, lakini pia wewe ndiwe masul. Lakini angalia, sisi hatuulizwi. Lakini na hakika hivi sasa ikawekwa mikakati, sote hapa tuna madeni, kuanzia mimi mpaka nyinyi nyote, kila mtu una madeni hapa. Manake kila mmoja amenyonyeshewa mtoto wake bure, na asema kwamba kwa hakuna wasiwasi wowote. Baada dhalika akakuvumilia kukuvumilia na mambo mengi. Leo hizi fadhila umezisahau wewe, ukafadhilisha maskani kuliko maskani ya utulivu wa kichanda chako. Hiyo maskan Qur'ani imeita sukun. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha, ili mupate umakinifu na utulivu, kwa sababu maskani ya rumu yako na kichanda chako ndiyo maskani ya kipekee ya wewe kutulia roho yako. Huenda ukatafashiwa na tajiri yako wewe, na pengine ukaenda ukafanya kibarua usipache hata ndururu, na ukawa utungu wako wataka kuwamalizia watu wa nyumba, lakini mke wako akamwambia vumilia ndiyo malimwengu, vumilia ndiyo dunia, hakuna wasiwasi wote. Akakuliwaza mpaka ukaona afadhali kama kunipa kamwe zile sinti wata awe nazo na zitukue yeye. Amekuliwaza, wafikiri hiyo falsafa aliyoichukua mpaka ukaliwazika wewe mpaka ukapata usingizi. Pengine yeye uko mato hukupepea tu na kukupapasa papasa kitwa, wewe ujianyaza nkehia utoze nkoromo kama sacho, kisha upate nafasi ya kumtesa mwana watu. Subhanallah, haki zisipotezwe kwa suala la mtu kula magati. Usipoteze haki za watu, kwa sababu yawezekana ipatikane hizi fasi moja kwa moja ili hili tatizo likome kwa haraka, kwa sababu majumba huvundika kwa sababu ya gati, watoto wakosa haki zao za kielimu kwa sababu za gati, watoto wakosa haki zao za kimatibabu kwa sababu ya gati. Madeni jamani yamekuwa mengi mpaka mtu kwenda kutolewa vyombo nyumbani akatupiliwa uwanjani. Huoni haya? Na ulosababisha ni wewe kwa sababu ya gati. Ya wajibu yote yamekutoka, lakini hili uliloliweka uradhi wako hulikosi kabisa. Fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi wenye akili. Kwa hivyo makasidu asharia ni mambo matano haya: dini ihifadhiwe, nafsi ihifadhiwe, akili ihifadhiwe, hishma ihifadhiwe na mali yahifadhiwe. La mwisho kufunga bahthi hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hazitoondoka, hatainua mguu, yani hatoinua mwanadamu nyayo zake siku ya Kiyama isipokuwa aulizwe mambo manne. Lielewe sana hili. Jambo la kwanza, an umrihi fima afnahu, umri wake ameumaliza kivipi? Ameumaliza kwa mambo gani umri wake? La kwanza. Kwa hivyo jiulize, umri wako umeumaliza vipi sana? Na lile la hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jihisabuni nafsi zenu kabla hamujahisabiwa. Mtu ni wa kupima, nilikuweko katika ujahilia kwa miaka mingapi? Nilipobalighi nilikuwa niko kwenye utiifu, Nilipoamua kushika utiifu mpaka sasa ni miaka mingapi niko katika twaa? Dira aloiweka Mtume kati ya umri wa umma wangu miaka mingapi mpaka mingapi? Ukenda kwa hisabu hizo, haki ya Mungu utarudi vizuri kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu utasema mimi kutoka ni balighi mpaka kufikia miaka 20, balighi nzima bado simjui Mungu, niko katika ujahilia. Nimeingia msikitini na kurudi katika twaa, niko katika mwaka wa 25. Kutoka mwaka 25 mpaka sasa niko mwaka wa 40, kwenye miaka 15 ndio mimi nina ibadati fulani za swala na funga. Nina miaka mingapi hivi sasa? Na umri wa umma wangu kwa mujibu wa neno la Mtume ma baina 60 ila 70. Mpaka hapa nilipofika na niliyobakisha miaka mingapi, itakusaidia sana katika kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kuwajibika kwa mambo yako, na yale ambayo ni ya upuzi kuyatupilia mbali, kushika yale ambayo yatakupa mustakbali mzuri. Tayib, akasema tena Mtume, wa an shababihi fima ablahu. Ubarobaro wako uliumalizia wapi ndugu yangu? Barobaro mlengwa sana katika hizi mada, umeumalizia wapi? Umemalizia katika lahun wala mambo tu ya kipuzipuzi, ama ubarobaro wako umeumaliza katika taatur rahman? Na elewa ndugu yangu barobaro, ya kwamba umehusishwa wewe kwenye watu saba watakaofunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli hiko. Alotajwa ni barobaro aloinukia kwenye utuifu wa Mwenyezi Mungu. Yani barobaro tukuinukia kwake apenda utuifu, ni si kwamba hakuna wako wakupenda twaa, swala, mambo ya khairat, wako hao. Amehusishwa kivuli siku ambao hakutakuwa na kivuli isipokuwa hiko. Kwa hivyo utaulizwa ubarobaro wako umeumaliza vipi? Wa an malihi min aina iktasabahu, ataulizwa mali yake ameyatuma vipi. Majumba alionayo ameyajenga kwa mukhaddirat, majumba alionayo ameyajenga kwa pesa za bangi, majumba alionayo amejenga kwa pesa za miraa, majumba alionayo amejenga kwa kuua na kudungadunga watu visu na kuvunja vunja majumba na mabengi na maduka mpaka akatajirika. Utaulizwa kisha mali ameyatuma wapi, na baada ya ile njia ulotumia mali, wafima anfakahu, ameyatoa kwa njia gani? Kuna watu mali walonayo baada ya starehe zao za gati, una na oda ya watu wengine kana gunia zima kila Jumapili, kila Jumapili special order hiyo, tena yale miraa ile ambao ni gunia zima ama gunia mbili inapelekwa gari moja kwa moja mpaka kwa wale matajiri wadosi wa Kimeru, na wao wajua kwamba kwa hizi ni order special za kina fulani haziguswi. Litakuja ngari wa kisawasawa, litapikwe hiyo gunia, gari ichomoke mpaka maeneo fulani, ende ikamwagwe hapo. Baada dhalika twende kazi, sagagati sagagati sagagati, kisha upatikana na kipindi kinachoitwa kipindi zimata. Sasa hicho kipindi zimataa na ya kuelewa wenyewe zimataa kwa suala gani? Ni mambo hupitika kwenye jiji hili la Mombasa, ni mambo hupitika kwenye mitaa yetu hii, na ukorofi huu haukuletwa isipokuwa kwa sababu ya magati. Kisha mijitwa magati hupita ikitokwa na madhi, madhi na wadhi, wao hutembea na hutoka na hizo zote najisi, taka mumfahamu, hawajitambui. Yani nkana mijitu ambayo ina mafua utokwa na mikamasi tu wako watu, yani mijitu agati sabuli. Na ukimwambia mtu agati hilo hakubali, kwamba hapana, huwezi, hapana, niko fresh kabisa, tena mimi huko na niko sawa kabisa, tena hukuchilia na taukidi niko sawa kabisa, na hako sawa, usisikie, hako sawa, hako sawa, hako sawa. Mbasi tu hataki kuwa muungwana wa kunena kweli, lakini kwa itifaki ya wanazuoni hata injini zake kidogo zataka marekebisho hali ya juu kabisa. Na ikiwa wataka kulijua hilo, waulizeni matabibu. Na leo sisi twatibu kweli swala, twasikitika wale ambao wanawajua madawa ya kiso, mbona kila barobaro, mbona kila barobaro jamani. Kwa mtu aelewa dawa lazima atakwambia hivi, asalamu alaykum. Sana kweli Ile kama hupatipati usingizi kweli huwa nini? Hataki hapo, lakini hataki hapo, ni ujanja tu. Ile kuwa hulali lali usiku kweli huwa nini? Ah, pengine wajua wewe ni fikra zako ni nyingi nini nini. Hapana, sio hivyo. Huwa niko sasa, lakini nikamwambia hutokea wakati mwingine wewe ukawa hupati pati usingizi. Wallahi asante sana. Na swala lingine. Na kweli ustadhi, wajua nimezungumza na mtu fulani, yeye. Sikia, nimezungumza na fulani, anaambia kidogo huwa kuna matatizo. Huwa ana hamasa, mke wake huwa hamasa mara kisha kweli ile mara nyingi huwa ni vipi? Na sina wasiwasi wote. Pengine la kwambia lakini hutumii uraibu wote. Ah, mambo uraibu ndio siataki kabisa. Lakini kweli huwa nini? Mbona huuliza? Au mwambie ni dawa gani kweli ambazo kila kidogo huwa mbona sisi huuliza madawa ya kuchemsha tu, madawa ya kuchemsha tu. Wewe Mwenyezi Mungu katika ile injini yako hakuweka spidi ngapi ndizo za stahiki? Alesi kadhalik, ikipungua ni vipi, ni vipi, na ukifikia umri gani? Lazima tuyafahamu, si mambo ya kila nisi, mambo ya dini. Mwenyezi Mungu asema waman nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Wewe mwanzo akubaliki shekhe, mwanamke tu akikupicha tu wewe huwa sijui uko kwenye ulimwengu gani. Huma midomo shekhe kama nyati, balaa moja kwa mbili. Lakini angalia, hufikiwa na umri shekhe, pengine mwanamke akakujaribu hasa na ukaelewa kwamba kwa kujaribu, ukamwambia we bwana, bwana nche Mungu bwana, nche Mungu we wali wali sahaba nche Mungu bwana, we hunchi Mungu bwana, hin Ramadhani, wallahi Mungu atufanye kwenye hali hiyo tupate kufanana na masahaba. Mbona sasa hulitaki? Ni kwa kuwa umri haukuruhusu, kwa sababu man nu'ammiruhu nunakisu fil khalq. Na hii nunakisu fil khalqi kwenye kote. Ikiwa ulikuwa ukiweza mara vile, huwezi mara hivi. Ikiwa ulikuwa nsaa, si saa tena. Alaysa kadhalik, mpaka utakuja kulalamika. Kisha hatimaye itageuka iwe mwanamke ndio hukusumbua, lakini wewe humpiga makofi na hadi umwangalie, umshika mkono, ukimrusha pikipiki. Hulali wewe, unatusumbua kama mzee Majuto. Alaysa kadhalik. Una nini lakini huu? Hakuna cha una nini, ni umri. Alaysa kadhalika jamaa? Sasa ikiwa hali hiyo hufikia, kwa nini ujiue mapema wewe? Mbona wajiua mapema? Tayari wewe uko sawa sawa, lakini ukajidhuufisha kabla. Yote haya yazingatieni, na yote hupatikana kwenye suala hili linaloitwa gati. Hakuna lengine baada ya haya, mbali ya fatwa zilizotolewa Abdullah bin Qu'ud, Abdullah bin Ghadian, Abdurrazzaq Afifi, Rais Majlisul Qadai al-A'la alokufa rahimahullah Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, wote wakaweka tauqii kwa buhuthi zao za kiilmu kuhusu suala hili la uharamu wa gati. Kwa hivyo, inma kana qaula almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasuli liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na, ni waseme tu tumesikia na tumetii. Baada dhalika tumnyenyekeeni Mwenyezi Mungu kwenye vipindi tulivyo navyo, asa Mwenyezi Mungu akaturuzuku toba na tukayasahau haya yote, urudi katika dira kuliko kufanya ushindani usiokuwa na maana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na maafa haya inshallah, na atulazimishe kwenye utiifu wake kabisa, tugeuke kuwa madai wa kuwalingania wale ambao hawajatoka kwenye tatizo hilo, ili mujtamai wetu wa Kiislamu tujenge kwa misingi itakiwavyo. Mungu atuafikie. Any question?